Tumekusanyika nao tuwaangalie.
Abashitsi twateranye nabo tubarebe,
Niko na sisi wote tuko kwenye nyumba.
turaba twese turi bene nzu.
Bon appétit.
Muryoherwe.
Egera Imana n'umubyeyi.
Haleluya.
Amen.
Tunawasalimu mujina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Abasukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Tunashukuru Mungu kwa ulinzi wake.
Dushimiye Imana kubw'uburinzi bwayo,
Jina lake kubwa lipewe sifa.
izina ryayo rikomeye rihabwe icyubahiro.
Tulikuwa tulisafiri pamoja na askofu,
Twari twafashe urugendo hamwe n'umwepiskopi wacu,
ndipo tulisikiliza habari ya kuwa mjamaa kumepatikana msiba.
no twakiye inkuru ko mu muryango habonetse ibyago.
Mimi nikarudi ili nishirikiane na wanamemba wa jamaa,
Ngewe ndagaruka kugira ngo nifatanye n'abanyamuryango,
wao nikawaacha ndani ya kazi.
hanyuma bo mbasiga mu murimo.
Mungu anaendelea kuwalinda.
Imana ikomeje kubarinda.
Na asubuhi tumesemezana, wamesema tuwasalimu,
Mu gitondo twavuganye, bavuze bati tubasuhuze, mwakire izo ndamutso.
mupokee salamu zile. Lakini ndani ya kwenda ndani ya safari,
Ariko burya mu rugendo
mtu kabisa anaonaka mambo mengi.
umuntu ajya abona ibintu byinshi.
Huko watu wenye bali niambiaka batakoya kaona bafrere ba asamblea Kasika.
Hari abantu bambwiye ngo bazaza kureba bene data b'iteraniro ry'i Gaseke.
Kawauliza kwa juu ya nini?
Ndababaza se kubera iki?
Ambo tuligonjeaka Goma tukufikaka kwa asamble, lakini wakatujali wakatuhudumia, eti uambiake Mungu awabariki.
Uburyo ngo twarwariye ntabwo twageze ku rusengero, ariko batwitayeho, batwitaho, tuzababwire Imana ibahe umugisha.
Mimi sikuwa nawajua, lakini wakanikumbusha kumbusha.
Nanjye ntabwo nari mbazi, ariko baranyibutsa.
Pokee zile baraka mjina la Yesu Kristo.
Izo migisha muzakire mu izina rya Yesu Kristo.
Waliniambiaka ile jamaa itakuyaka ione vale mafrere na basere wakasika.
Barambwiye umuryango waravuze uti uzaza kureba bene data bashiki bacu b'i Gaseke.
Mpokee mibaraka zile.
Wakire none izo migisha.
Na wakati tulikuja mulitushiriki sana ndani ya ile kwanza sura 24 shairi ya 3 mpaka ile ya 5.
Samweli ya mbere 24 umurongo wa 3 kugeza ku wa 5.
Samweli aherako ajyana ingabo 3000 zitoranijwe mu Bisirayeli bose.
Sauli, Samueli ya kwanza sura 24 shairi ya 3.
Sawuli aherako ajyana ingabo 3000 zitoranijwe mu Bisirayeli bose, bajya gushaka Dawidi n'abantu be mu bitare by'igandagirizo by'amasha.
Aza atyo agera ku biraro by'intama biri iruhande rw'inzira, kandi hari ubuvumo. Maze Sawuli yinjiramo gutwikira ibirenge, kandi Dawidi n'abantu be bari mu mwinjiro w'ubwo buvumo. Maze abantu ba Dawidi baramubwira bati, uyu ni wo munsi Uwiteka yakubwiraga ati, nzakugabiza umwanzi wawe, uzamugenza uko ushaka. Dawidi arahaguruka agesa ku kinyita cy'umwambaro wa Sawuli bucece. Amen.
Ya tano.
Umurongo wa gatanu,
Hanyuma Dawidi agira umutima umuhana kuko yageshe ku mwambaro wa Sawuli. Amen.
Amen. Zaburi 91 shairi ya kwanza
Zaburi ya 91, umurongo wa mbere,
ufikie na waza kwa pili kama si ya tatu.
ntekereza kugera ku wa kabiri cyangwa se wa gatatu.
Uba mu rwihisho rw'Isumba byose azahama mu gicucu cy'Ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti, uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira.
Amen.
Amen.
Amen. Tutaka
Turicara
tuombe.
dusenge.
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, jina lako kubwa lipewe sifa.
Mwami kandi Mucunguzi wacu Yesu Kristo, izina ryawe rihimbazwe.
Sante kwa usomi wa neno lako.
Urakoze bw'ubusomyi bw'ijambo ryawe.
Ninakusihi e Bwana, mibaraka za wenye kusoma na kusomewa maneno yako uitugawie asubuhi ya leo, mimi na wana na binti zako, mujina la Yesu Kristo, amen.
Turakwinginze mbe Mwami, imigisha y'abasoma n'abasomerwa amagambo yawe uyitugabire muri iki gitondo, njye hamwe n'abahungu n'abakobwa bawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Sijue kwamba wa Kiswahili naye anaweza kusoma.
Sinzi niba Igiswahili nawe yadufasha agasoma.
Na alikuja kwa mazizi njiani palipokuwa pango. Saulo akaingia kufunika miguu yake. Basi Daudi na watu wake walikuwa wakikaa kwa pande za ndani za pango. Watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, tazama, nitatoa adui zako mkononi mwako na utawatendea sawasawa itakavyokupendeza. Daudi akasimama akakata upindo wa vazi la Saulo kwa maficho. Na ilikuwa nyuma, moyo wa Daudi ulimupiga kwa sababu amekata upindo wa vazi la Saulo. Amen. Yeye anayekaa kwa pahali pa maficho yake aliye juu atakaa chini ya kivuli cha Mwenyezi. Nitasema juu ya Bwana, yeye ni pahali pangu pa kukimbilia na boma la nguvu langu, Mungu wangu ninayemwamini. Amen.
Amen. Bwana Mungu abariki usomi mujina la Yesu Kristo.
Uwiteka Imana ubusomyi mu izina rya Yesu Kristo.
Saa zimeenda mbele, lakini sisi hatutawakawisha.
Amasaha amaze kwicuma imbere, ariko tugira ngo turi bubakereze,
Tuone kama tutakamata zile dakika 20 tushiriki pamoja ombi na tupate kuondoka.
turebe twafatira iminota 20 twifatanya mu isengesho, hanyuma dutahe.
Tumesoma maneno mengi, lakini yenye tutasema kuhusu maficho,
Dusomye amagambo menshi, ariko aho turavuga ku bwihisho, kandi burya ndarangije.
na nimemaliza. Ni maficho tu yenye na mimi nakuya kukuadrese ili mie na weye tushitahidi tukimbilie ndani ya ile maficho.
Ni ubwihisho burya bwo nanjye naje kugira ngo nkurangire, kugira ngo nanjye nawe dushiremo agatege duhungire muri ubwo bwihisho.
Utaniuliza Nsenga, kwa juu ya nini kushificha?
Urambaza uti nsenga kubera iki kwihisha?
Ni kwa juu sisi tuko kuvita,
Nuko burya twe turi ku rugamba,
na moja mutaktike za vita ni kushificha.
kandi kimwe mu nzira zo kurwana ni ukwihisha.
Hawezi wenda kifuafua,
Ntabwo wagenda urangaje agatuza imbere,
batakumaliza.
baba baraguhitana.
Lakini wakati unapigana na huko unajificha, weye utapigana vizuri, mwenye hata jificha adui utamumaliza, utamupindua.
Ariko igihe urwana uri kwihisha, uzarwana neza, utazihisha umwanzi, uwo mwanzi utazihisha uzamuhitana.
Niko nataka kubaadrese ile maficho, kisha tuombe na tujirudilie.
None ubwira ngo mbarangire ubwo bwihisho, hanyuma dusenge dutahe.
Maficho ya kweli
Ubwihisho nyakuri
ni maficho ya kweli.
ni ubwihisho nyakuri.
Kwenye tulianzia Samuel wametuambia kuhusu Daudi.
Aho twahereye muri Samweli batuye hejuru ya Dawidi.
Daudi Naye kwenye
Dawidi nawe aho yari ari,
alikuwa na shida ya kuwindwa na Saulo na wanajeshi wake.
yari afite ikibazo cyo guhigwa na Sawuli n'ingabo ze.
Saulo alimusikilia wivu
Sawuli yamugiriye ishyari
mpaka wakati Daudi akakimbia kwenye milima akifuatiwa na wasoda wa Saulo.
kugeza ubwo Dawidi yahungiye ku misozi akurikiwe n'abasirikare ba Sawuli.
Daudi kafikia wakati ya kusema, vrema Saulo, mimi ni kitu gani cha kuwindiwa na mfalme?
Dawidi agera mu gihe cyo yavuze ati: mu by'ukuri Sawuli, njye ndi igiki cyahigwa n'umwami?
Mbona mimi niko kama vile maiti ya imbwa?
Ko meze nk'umurambo w'imbwa, intumbi y'imbwa, ko meze nk'ivunja, imbaragasa,
Mbona mie niko sawa funza mbaraka. Sasa vrema mfalme mzima na wanajeshi wapata vile kuwinda tu maiti ya imbwa.
none umwami muzima n'ingabo zingana kuriya guhiga intumbi y'imbwa, njye se ndi igiki njye Dawidi
Mimi ni kitu gani mimi Daudi nifikie wakati wa kuindiwa na mfalme na wanajeshi wapata vile?
kugeza ubwo nahigwa n'umwami n'ingabo zingana kuriya?
Daudi akakimbia kwenye milima.
Dawidi ahungira ku misozi.
Baadaye akasema, nikiendelea hivi ni watu ni wengi watanizingira wanikamate mateka.
Hanyuma ninkomeza gutya abantu ni benshi barangota bamfate mpiri.
Hivi mimi napata hii pango, ngoya niende nijifiche ndani.
Ubwo mbonye ubu buvumo kanze ninjire nihishemo,
Aba bataenda batawinda banitafute banikose bachoke barudie.
aba baragenda bampige banshake bambure, nibaruha batahe.
Akajificha mule na wenyewe walikuwa pamoja.
Abe yihishe umwungumwo n'abari kumwe nawe.
Ndipo alienda ona mwenye amejificha
Ntibagiye kubona uwari wihishe
ni Daudi.
ni Dawidi.
Saulo naye anakuya kwenye nafikia, anajisikia lazima aende funika miguu.
Sawuli ngo nawe aho yageze yumva yifuje kujya gutwika ibirenge bye.
Naye akasema basi mbona hapa nitakuwa je? Akaingia muile pango ili afanye vyake muile pango mule mwenye Daudi alikuwa amejificha.
Avuga ati nawe biragenda gute, yinjira muri ubwo buvumo kugira ngo atwikire ibirenge bye mu buvumo. Kandi nta n'umwe ngumwe Dawidi yari yihishe.
Ndipo akafanya vyake, lakini wenye walikuwa na Daudi wakamwambia, mara hiyo tumepata, jo huyu anakuya yeye peke, ataongezaka tena kutuwinda, tutastarehe salama.
Niho yakoze ibye, ariko abari kumwe na Dawidi baramubwira bati: noneho twamubonesheje, nguyu yaje wenyine, ntazongera kuduhiga ukundi, tuzatura mu mudendezo,
Sasa njoni tumumalizie mbe Daudi, miye nikubalie basi nimumalizie hapa.
noneho tumurangirize ahangaha Dawidi. Njyewe nyemerera mwicire hano,
Mwisho ya Saulo imefikia hapa, inaishia hapa.
iherezo rya Sawuli rero rirangiriye ahangaha.
Daudi akasema, hapana, msinyoshe mikono yenu juu ya mpakaliwa wa Bwana.
Dawidi aravuga ati: mwe kurambura amaboko yanyu ku musigi w'Uwiteka.
Daudi kumbe alikuwa mumaficho.
Ubwo Dawidi yari mu bwihisho,
Munasikia ile maficho?
muri kumva urwo rwihisho,
Haiko ile pango yenye alikuwa.
nta ubwo buvumo yari arimo. Oya,
Daudi alikuwa mumaficho mengine, kwa namna hangeweza tena kutoka kule afanye mabaya kumwenye anamtendea mabaya.
Dawidi we yari mu bwihisho mu buryo bwo atabashaga kuva iyo ngiyo ngo agirire nabi wamugiriye nabi.
Ndipo akakata kwenye joo yake.
Yakase ikinyita cye, Sawuli ararangiza aragenda,
Saulo akamaliza akajiendea, akaenda. Ndipo Daudi akaondoka na kuita Saulo, Saulo, Saulo,
aragenda aza Dawidi arasohoka noneho arahamagara: Sawuli, Sawuli,
aka kakitepe ni kanani?
iki kinyita ni icyande?
Ningekuwa kama weye,
Iyo mba nkawe
mbona uko na niwinda?
kuri kumpiga
Si kama na mimi nimekumalizia.
ubusimba naguhitanye.
Ona kukanzu yako, ona na kitepe chenye nimetosha hapo.
Reba ku ikanzu yawe, urebe n'ikinyita nakebyeho.
Mwile maficho mwenye alikuwa, roho yake ikamunyonga, ikamugonga, akakuwa na dhamiri ya kusema umeharibisha na kanzu yake.
Muri urwo rwihisho yari arimo, umutima we uramurya, umutima we umugira inama, agira umutima uhana umubwira uti: dore n'ikanzu ye uraryangirije.
Ndipo Saulo kwenda kusikia, ni mwana wangu Daudi, ni mie mbe baba.
Sawuli yagiye kumva ati: ni umwana wanjye Dawidi, ni njye mbe data.
Kwenda kuona njo walishituka, wakaona kweli ile kitepe yenye iko nayo ni yenye alikata kunguo yake.
Agiye kureba n'abagiye basanga by'ukuri, basanga icyo kinyita cyafite cyo yakebyeho ku mwenda wa Sawuli.
Ndipo akasema, mwana wangu Daudi, unanishinda haki, hakika na ufalume utakuwa mfalme.
Niwe yavuze ati: mwana wanjye Dawidi, unsumbije gukiranuka, mu by'ukuri no kuba umwami uzaba umwami,
Mimi niko na kutendea mabaya, mie niko na kuwinda, lakini wewe unanitendea mazuri hivi.
njye ndi kukugirira nabi, njye ndi kuguhiga, ariko wowe ungiriye ibyiza bingana gutya,
Ungelikuwa kama mimi, si kama unanimaliza, lakini mie niko na kuwinda.
uba nkanjye si uba wampitanye, ariko njye burya ndi kuguhiga,
Kumbe wewe umeokoa maisha yangu.
none wowe wakijije Burya uba wampitanye, uba wanyishe.
Kama Umenimalizia. Mungu abariki, akubariki na akuwezeshake ndani ya ufalme.
Imana iguhe umugisha kandi izagushoboze mu bwami bwawe.
Ufalme wako itakuwa nguvu, kwa kuwa unanishinda haki.
Ubwami bwawe buzakomera kubera ko undushije gukiranuka.
Ile haki anaitosha wapi?
None uko gukiranuka yakuvanye he?
Mule mwenye alijifichaka.
Hahandi we yari yihishe.
Ndipo Sauli akaambia basoda yake, tujirudilie, huyu siwezi tena kumuwinda, ananishinda haki, ni Mkristo, yeye iko mahali kwenye mie siafika.
Niho Sawuli yabwiye ingabo ze, twitahire, uyu sinakongera kumuhiga, yandushije gukiranuka, ni umukirisitu, we ari ahantu honge ntaragera, ndi kumwifuriza ibibi, by'abanyifuriza mwiza, ni umukiranutsi, andusha gukiranuka, twitahire, abeho, abeho kandi akomeze kubaho.
Namutakia mabaya, lakini kumbe yeye ananitakia mazuri. Mwenye haki ananishinda haki, tujirudilie, aishi, aendelee kuishi. Wakarudi.
Babe baratashe.
Ile habari mtaiendeleshaka, lakini kwenye Daudi alikuwa anajificha, musikie kwamba kulipa mabaya kumabaya haikumfikaka hako,
Iyo nkuru muzayikomeza, ariko aho Dawidi yari yihishe, mwumve ko kwitura ibibi ku bibi bitamugeze, kuko yari ari mu bwihisho.
kwa kuwa alikuwa ndani ya maficho. Muyale maficho wengine tuharikishe mbio, munawajua wenye walijifichaka mule ile maficho, mpaka Daudi akaenda katuadrese kanse mnakusanyika pamoja.
Muri ubwo bwihisho twihute, n'abandi murabazi bishe umwe ngumo muri ubwo bwihisho, kugeza ubwo Dawidi yagiye araturangira aravuga ati nsenga we nabo muteranye hamwe, ubwo bwihisho si ubundi, ahubwo ni muri Yesu Kristo, ni mu ijambo rye, ni mu ijambo ngumwo.
Ile maficho si ingine, ni ndani ya Yesu Kristo, ni ndani ya neno lake. Mkijificha mule, Bwana atakuwa kimbilio lenu na maficho yenu, atawalinda, atawazuiza mabaya yote, haitawafika hapo.
Uwiteka azaba ubuhungiro bwanyu n'ubwihisho bwanyu, azabarinda abarinde ibibi byose ntibizabageraho.
Ni ndani ya Yesu Kristo. Ni ile maficho yenyewe mimi nataka kubaadrese.
Aho ni muri Yesu Kristo. Ubwo bwo bwihisho nshatse kugira ngo mbarangire, bishe umwo ngumwo abandi
Wakajificha mule, wengine waliwatupiaka mumoto, mulijua moto haikubapataka kwa namna na nywele zao hazikusikilikaka kona moto.
babajugunya mu muriro murabizi, umuriro ntiwagize icyo ubatwara, ku buryo bwo n'imisatsi yabo itanutseho n'umwotsi.
Wenye walikuwa ndani ya ile maficho na simba hasikubakula kosaka, lakini wengine wenye hawakwamo baliwatupiaka musimba, simba zikabamaliza.
Abari bari muri ubwo bwihisho n'intare ntizabariye, zarababuze. Ariko abandi batari barimo babajugunye intare, intare zirabarya.
Kumbe ni ndani ya ile maficho mwenye Yusufu alikuwa.
Ni muri urwo rwihisho ni ho Yosefu yari ari.
Ndio maana bibi ya Potifari hakumpataka, alikuwa ndani ya Yesu Kristo, alikuwa ndani ya neno, akijificha mule, ya kumuwinda ya kumutafuta havikumupata.
Niyo mpamvu muka Potifari atamubonye, yari ari muri Yesu Kristo, yari ari mu ijambo, yishe umwe ngumwe, ibyo kumuhiga, ibyo kumushaka byose ntibyamubonye.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Ndani ya ile maficho
Muri urwo rwihisho
Musa akazaliwa.
Mose aba aravutse,
Wazazi wake wakamuficha musalo mkibambasi cha nyumba.
ababyeyi be bamuhisha muri salo mu gisika cy'inzu.
Biblia inasema ni miezi 3.
Bibiliya yavuze ngo ni amezi 3.
Baadaye wakasema hapana, iyi ayo hatutaviweza tu mpaka tutapatwaka na haya.
Hanyuma baravuga bati oya, ibi byo turabishobora rwose ubwo tuzahura n'isoni, bazamubona kandi bazamuvumbura.
Batamupata tu, batamuvumbula hapa. Bakamutengenezea kale kakitunga, wakamubeba kumuto Nile.
Bamubohera agatete, bamujyana ku mugezi wa Nile.
Pale nabii anasema
Aho ngaho umuhanuzi aravuze ati
mbingu ikashusha wa malaika 10,000 kwa kulinda Musa.
ijuru rimanura abamarayika 10,000 kugira ngo barinde Mose.
Lakini wazazi wanawaza kuficha mkale katunga.
Ariko ababyeyi batekereza ko kumuhisha muri ako gatete,
Mungu alikuwa amemficha fasi nyingine.
Imana yo yaramuhishe
Kwa namna wenyewe walikuwa wanamuwinda kumuua ni wa kwa Farao.
ku buryo abamuhiga ngo bamwice barabo kwa Farawo.
Mungu naye akasema mie nimemficha, nilishamficha, kumuwinda hatuwezi kumupata.
Imana iravuga iti ndamuhishe, burya njye namaze kumuhisha, ibimuhiga byose ntibyamubona.
Oya, ahubwo aende achungiwe kwa mfalme.
Reka noneho agende rero kwa mwami.
Mfalme mwenyewe kanawinda Musa, yeye njoo akamulea na iko analipa salere mama yake.
Umwami yahigaga Mose, aba ari we umurera kandi ahereza nyina umushahara.
Msikie ile maficho kwenye Musa alikuwa anafichiwa.
Mwumve urwo rwihisho Mose yarahishwemo, arakura,
Akakomaa, yeye njoo alikuwa anawindiwa, lakini akakomalia mbele ya wenye kumuwinda.
uwe ni we wahigwaga, ariko akurira imbere cyangwa se mu maso y'abamuhigaga.
Ndugu na dada, ninakusihi ndani ya Bwana, tukimbilie ndani ya ile maficho, tuingie mule, vya kutuwinda vitakuwa sans effet, kwa kuwa tunafichama.
Bene data bashiki banjye, ndakwinginga muri Uwiteka, duhungire muri ubwo bwihisho, twinjiremo, ibiduhiga biza ntacyo bizadutwara kuko tuzaba duhishwe.
Yubu alikuwa ndani ya ile maficho, ndipo
Yobu yari ari muri urwo rwihisho, ni ho
mapigo ikamfikia.
n'ibyago byamugezeho,
Kufikia wakati na bibi yake akasema, usiendelee kuteseka hivi, wewe ushikane Bwana Mungu, ukisha mtukana
kugeza ubwo n'umugore we yavuze ati wowe ukomeza kubabara gutya, wowe hakana Imana yawe, Numara kuyituka irakuniga iguhotore upfe utabarusha cyane, utababaye cyane.
Atakunyonga ukufe mbio bila kuteseka. Naye akasema, lakini dada, mbona unasema saa mmoja mwa wapagani?
Aravuga ati ariko wa mushiki wanjye we, kuvuze nk'umwe mu bagore b'abapfapfa cyangwa se b'abapagani.
Yobu alikuwa nafasi kwenye anafichama, kwenye bibi yake alikuwa hayuwe.
Yobu yari afite ahantu yihishe aho umugore we atarazi.
Yeye akashukuru Mungu na kusema eti dada yangu, nitege masikio vizuri, hata kama unaona ninateseka hivi, kwenye niko sina shida, mimi najua kwamba mkombozi wangu atakuja, na hii macho yangu itamuona mkombozi wangu.
We yashimira Imana, aravuga ati mushiki wanjye, ntega amatwi neza, naho mbabaye gutya, aho ndi ntacyo mfite, nzi ko umucunguzi wanjye azaza, kandi aya maso yanjye nta niyo azareba umucunguzi wanjye.
Kwa juu ya nini?
Kubera iki?
Alikuwa nafasi kwenye anafichama, anajua, anasema macho yangu itaona mkombozi, itaona mkombozi namna gani na ilishaoza.
Yari afite ahantu yihishe. Aravuga ati amaso yanjye azareba umucunguzi wanjye. Azareba umucunguzi ate kandi azaba yaraboze?
Watu wa kawaida wangesema itamuona je na kitu utakuwa ulishaoza, lakini yeye anajua eti kuoza habitanifikiaka, mimi najua kwamba nitamuona tu mkombozi wangu.
Abantu bavuga ati none uzamureba gute kandi uzaba waraboze? We yari azi ko kubora kutazamugeraho. Nzi ko nzareba umucunguzi wanjye.
Na mwisho ilifikaka, Yesu Kristo alipotoka kumsalaba akashuka kule chini, ndipo aliitishaka bengine.
Kandi iherezo ryaraje, Yesu Kristo avuye ku musaraba amanuka iyopfo, ni we yahamagaye abandi.
Niliwaambiaka namna gani? Si njoo ule mimi namuona, si njoo huyu mkombozi wangu, si mimi namuona na macho yangu, si njoo kile chenye nilisemaka.
Nababwiye ngo iki? Singuriye kumureba, singuye umucunguzi wanjye, simurebesheje amaso yanjye, si cya kindi nababwiye.
Alikuwa amefichama.
Yari ahishwe.
Mtu wa Mungu Yohane
Umuntu w'Imana Yohana
alikuwa ndani ya ile maficho, ndipo wakamukamata eti bamuue.
yari ari muri urwo rwihisho, ni ho bamufashe kugira ngo bamwice.
Yohane wakamutia ndani ya kungulu yenye kujaa mafuta, wakatokotesha saa 24, na wako wanadunguza Yohane eti huenda minofu itatoka kumifupa.
Yohane bamushyira mu nguru yuzuye amavuta, baracanira amasaha 24, bari gucanira, bari gutwika ngo amagufa aratandukana n'inyama, batekereza
Yeye wakiwaza bataenda tosha mafuta na ilisha kuwa sose na mifupa na imelungura,
barajya gupfundura amavuta yose yabaye nk'isupu n'imiyaga, amagufa yose n'amagufa byarimo,
kwenda kuangusha ile bamwange chini.
bamenye hasi iyo ngunguru n'amavuta yarimo.
Wanasema ange mafuta isikulunguze, kwenda kuangusha chini.
Urabemenge amavuta atagutwika.
Wakaona Yohane anatoka, malaika anasema shalom shalom.
Wenda mukuyamena hasi ubona Yohana asohotse, baravuga ati amahoro amahoro.
Huyu ni mtu gani?
Ese uyu ni muntu ki?
Ni wa madawa wala
Uyu ni umuntu wari ufite imiti cyangwa se ameze ate?
mu mafuta ikatokota hivi, lakini Yohana anatoka na iko mzima.
Amavuta yabize atya, ariko Yohana avuyemo ari muzima.
Haiko Yohane, alikuwa amejificha fasi fulani na mafuta ikamkosa.
Ntabwo yari Yohana, yari ahantu runaka, amavuta na yo aramubura.
Bangaliesea batupie homo mwingine tuone.
Iyo bagerageza se bakajugunya mu ndi tukareba,
Lakini Yohane alikuwa anafichama, kuna kwenye alikuwa anajificha.
ariko Yohana we yari ahishwe, hari ahantu we yari ahishwe.
Ndipo akasema eti huyu Yohane kuko pale kisanga cha Patmos, ngoja tumupeleke kule tukamate chombo
Niho yavuze ati uyu Yohana hari ikirwa cya Patmos kiri hariya, reka tumujyaneyo dufate ubwato iriya,
kule, kama hakufe na zile nyoka skorpio
nimba ziriya nzoka za sikoropiyo zitamwishe,
na njaa peke itamuua,
inzara ye yonyine izamwicira,
atakufia kule, atakula nini?
azapfirayo. None se azarira iki?
Na zile skorpio zitamumaliza tu.
Izo sikoropiyo na zo zizanamuhitana.
Yohane njoo ule wanamubeba mchombo,
Ngo bamushyire mu bwato baramujyanye,
banafika kule banatupia kule.
bamugejeje baramujugunya.
Alipoanguka kule kukisanga, anaandika eti hapo akaingia mkiroho, akasema kwa siku ya Bwana, akaingia ndani ya kiroho, akasikia sauti ikinamuita Yohane, Yohane, ona juu nikwambie.
Akigwa mu kigwa arandika ati ako kanya yinjira mu mwuka, arava ku munsi w'Uwiteka aba yinjiye mu mwuka. Yohana, Yohana, reba hano hejuru tubwire.
Akaanza kuandika Ufunuo, akaandika mpaka barua zikafika kulimwengu wote, lakini na skorpio na njaa havikumupata.
Atangira kwandika Ibyahishuwe, arandika inzandiko zageze ku isi yose, ariko n'izo sikoropiyo n'inzara ntago byagize icyo bimutwara kuko yari ahishwe.
Alikuwa anafichama mwile maficho njo kwenye niko na adresa bandugu na wadada, kusudi tuingie humo, tujifiche mule.
Muri urwo rwihisho ni ho kurangira kugira ngo ari mu ngumo twihishe mu ngumo, nitugera mu ngumo ubusinzi ntibuzatubona, ubusambanyi ntibuzatubona, kubesha ntibizatubona, abahishwe mu ngumo
Tutakapofika kule, ulevi hautatupata, uzinifu haitatupata, kusema uongo haitatupata. Penye kufichwa mule na kuiba vya Mungu haibapatake, kwa juu wanafichama.
no kwiba iby'Imana ntibibageraho kubera ko bahishwe.
Heri wenye kuingia ndani ya ile maficho, ili wafichame ndani ya Bwana.
Binjira muri urwo rwihisho kugira ngo arimo bihisha mu Uwiteka.
Na mule mule mwile maficho, si kwengine, Ni ndani ya neno la Mungu.
Kandi muri urwo rwihisho ntabwo ari Ahandi mu ijambo ry'Imana, bakihisha mu ijambo ry'Imana.
Wanafichama ndani ya neno la Mungu. Wao ni wadada, ni wandugu, wanasema haleluya, amena, habasengenyanake kwa juu wanafichama kwenye kusengenya haiwezi fika.
Abo ni bene bashiki bacu bari kuvuga ngo haleluya amina, ntibanegurana kubera ko bahishwe, aho kunegurana bitagira.
Kila siku wanaita makusanyiko, anajisikia yeye ndio anahusika.
Buri munsi bahamagaza amateraniro, akiyumvamo ari we bireba, bashyiraho itangazo cyangwa se abadiyakoni, akumva uwo mwumva ari mu rubuga rwe, kuko ari ahantu hahishwe.
Wametangaza tangazo, waadimi wala badiakre, anayua ni mule ni muteree yake, kwa kuwa kuna kwenye anafichama. Venye bana asi
Abacumura bose
abagoma
wenye wanaasi.
kisikia neno, unasikia wewe haukwamo wala wewe hauhusike nalo, hauyafika ile mahali ndugu dada,
Numva ijambo ukumva ritakureba utareba ari wemo cyangwa se ritakureba. Mwene data mushiki wanjye, aho hantu nturahagera.
harikisha mbio uingie mahali pengi pale ndani ya ile maficho.
Gira bwangu winjire muri urwo rwihisho.
Ni maficho ya kweli, njo kwenye Bakristo walikuwa wanaendaka.
Ni urwihisho nyakuri. Aho ni ho abakirisitu bajyaga.
Biblia yetu tangia wakati ya Yohane, ufalme wa mbingu ni ya kupigania, lakini mashujaa wenye hodari wanaingia kwa nguvu.
Bibiliya iti uhereye igihe cya Yohana ubwami bw'Imana buratwaranirwa, ariko intwari zinjiranamo umwete.
Njo chenye niko na waombea wa ndugu na wadada, na mimi pia nikijiombea, tuharikishe mbio na nguvu ili tuingie pale kwenye tunatarajika kuingia, tuingie ndani ya ile maficho kwenye uasi haitatufika hapo, haitatupata.
Nibyo basabira bene data bashiki banjye kumara nanjye ubwanjye nisengera imbaraga kandi twihute kugira ngo twinjire hariya duhamagarirwa kwinjira, twinjire muri urwo rwihisho aho ubugome butazatugeraho.
Ngoja niwapatie test
Reka mbahereze igipimo.
na nyie baitutafutie mu Galatia nawaza sura ya 5.
Babidushakire Galatiya, ntekereza ko ari ibice 5.
Kisha mutaona wenye walishafika kule na wenye habayafika, wenye habayafika muile maficho kwa juu vinaonekana.
Hanyuma murareba abamaze kwinjiramo n'abatari binjiramo, n'abataragera muri urwo rwihisho, kubera ko ibi biragaragara.
Wa Galatia 5 nawaza shairi ya 19
Abagalatiya 5, ntekereza ko ari umurongo wa 19,
ya 22. Kisha tuone zile aina mbili, kuko wenye bakwamo, kuko wenye na habakwamo.
20, turebe izo ngeri ebyiri, hari abarimo n'abatarimo.
Wenye hawakwamo pole, lakini kungali muda mwingi, na wenye wakwamo courage, msitoke ndani.
Barimo mugire umwete mwinshi,
Basi matendo ya mwili yanaonekana ndiyo: uasherati, uchafu, uzini, kuabudu sanamu, ulozi, uadui, ugomvi, uwivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, uwashi wa mutu, ulevi, ulafi na yanayofanana na maneno haya. Juu ya maneno haya ninawaambia ninyi mbele, kama nilivyowaambia ninyi zamani, watu wale wanaotenda maneno ya namna hii hawatarithi ufalme wa Mungu. Amen.
Na wenye wakwamo.
n'abarimo.
Lakini matunda ya Roho ni mapendo, furaha, salama, uvumilivu, neema, wema, uaminifu, upole, kujizuiza. Hakuna sheria juu ya maneno ya namna hii na tamaa mbaya. Amen.
Amen.
Dore imirimo ya kamere iragaragara niyi: gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana, n'ishyari, n'umujinya, n'amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanwa, no gusinda, n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare nk'uko nababwiye kera, yuko abakora ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, n'ibyishimo, n'amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Bwana Mungu atuwezeshe, kila mmoja achague upande gani, lakini chenye nabahitajia ni kuingia ndani ya ile maficho.
Uwiteka Imana idushoboze, buri wese ahitemo uruhande rwashaka, ariko icyo mbifuriza ni ukwinjiramo muri urwo rwihisho.
Kisha wakati utakuwa hukwamo, njoo zile mbegu zenye zitaonekana, njoo ile matunda njoo zenye utaona.
Hanyuma igihe uzaba urimo, izo nizo mbuto zizakugaragaraho, ibyo ni byo uzabona.
Lakini ukiona wenye bako wanasenganyana, wenye bako mu magawanyiko, wenye bako wanalewa, wenye bako wanafanya uasharati, pole, bado hamshaingia.
Ariko nubona bari kunegurana, abari mu bice, abari gusinda, abari gukora ubusambanyi, uzabahumurize, uzababwira ngo ntabwo murinjira, ariko igihe kiracyahari, uyu munsi biracyashoboka kugira ngo winjire muri urwo rwihisho, uhishwe ahantu kw'ibyo bibi by'isi bitazakugeraho.
Lakini wakati ingaliki na leo inawezekana kusudi uingie ndani ya ile maficho, ufichame mahali kwenye ile mabaya na ulimwengu haitakupata. Bwana awabariki
Uwiteka abahe umugisha
ndani ya neno lake na awaingize ndani ya ile maficho.
mu ijambo ryayo, kandi anabinjije muri urwo rwihisho.
Muache basi mtu wa Mungu aongoze ombi, Mapendo, na mwenye ameanzisha atakuwa kikaribia.
Mureke noneho umuntu w'Imana ayobore isengesho, Mapendo n'uwatangije amateraniro araba yegera bugufi.
Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya chakula hii asubuhi tunakupigia vigelegele. Hakika sisi wanyonge tuko katika vita, shetani anatupiga usiku na mchana, maadui ni wengi, pepo ni wengi wanaotuchukia, lakini leo umetuita Seigneur, na wengi wangekuwa na vizuio, lakini umefanya namna yote kila ndugu na dada aonekane hapa kusudi utufundishe maficho. Bwana Yesu, dunia imekuwa mbaya, shida ni nyingi, na dunia imekuwa ndogo. Mtu iko na kosa atalala atalamuka, mtu iko na kosa atashinda. Lakini leo hii asubuhi imekupendeza ukuye utufundishe maficho. Bwana, kwa ajili ya maficho tunaamini kwamba umeitupatia. Tunakupigia tena mjina la Yesu Kristo. Mungu wa Musa, wazazi walificha Musa na habayasikia hii message. Amen. Yobu alifichama mwa hii maficho na hayasikia hii message. Mungu wangu, Mungu wa Daudi, tunakusihi mwa hii asubuhi, hii maneno utuhurumie, uyaandike ndani ya mbao za roho zetu, kusudi yule Mungu aliyefundisha wale waliotutangulia. Amen. Mwenye alifundishaka Yobu kufichama ndani yako, mwenye alifundishaka Daudi kufichama ndani yako, mpaka anajilinda kutendea mabaya yule adui wake. Mungu wangu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Biblia, Mungu wa manabii, kamata kalamu yako, ile roho ya Daudi uiandike ndani yangu, uiandike ndani ya ndugu, uiandike ndani ya dada. Tunavikulomba mujina la Yesu Kristo. Mungu mwenyewe amesema maneno haya aviandike na ndani yetu. Pepo anaweza kuiongola ndani yetu, pepo anaweza biefase roho zetu. Tunawakemea mjina la Yesu Kristo. Maneno haya ya uzima ya kila mwenye alipata neema ya kukusanyika mbele yako, maneno haya ya uzima kwake. Seigneur Jésus, mtumishi wako Nzenga hakukuwa najua maswali zetu, hakuwa najua mashida zetu, lakini ni wewe umemtumikisha. Akubalie nabii amekukubali. Na sie tunaombea kichombo mibaraka mjina la Yesu Kristo. Friends, ngao mubariki kimwili na kiroho, bariki huduma yake, bariki uzima wake, bariki jamaa yake, bariki sante yake.
Amen.
Amen.
Na yote aliyepata neema ya kukuyatega sikio naye arudie na zile baraka za watumishi wa Mungu, arudie na baraka za manabii, arudie na baraka za ushindi.
Amen. Amen. Amen.
Kila mmoja aende akishinda mademo zote zenye zitatokea mbele zake. Maneno haya iwe majibu kwa kila yeyote alikuwa na maswali. Maneno haya iwe na majibu kwa yeyote alikuwa mgonjwa, mwenye alikuwa na mashida zishamshinda, avichame mwa uficho ya kweli ndani ya Yesu Kristo. Amen. Hatujue kuomba kama inavyofaa. Roho Mtakatifu mwombezi, kamata basi maswali yangu, kamata maswali ya kila ndugu na dada, ili Bwana hii maneno yako iwe jibu mwa asubuhi, mjina la Yesu Kristo. Amen.
Kwa ajili ya maneno haya matamu sana, Bwana Mungu tumpige tena vigelegele.
Bw'aya magambo meza cyane, Uwiteka Imana tumukomere mu mashyi.
Mungu abariki Mzee Nsenga
Imana ihire mwene data Nsenga mu izina rya Yesu Kristo.
mu jina la Yesu Kristo. Imekuwa saa nzuri za kurudi.
Bibaye amasaha meza yo gutaha,
Acha wahitaji wasimame,
reka abafite ibyifuzo bahaguruke,
wasimame mbele za Bwana.
bahaguruke imbere y'Uwiteka.
Tutamwalika
Turararika mwene data Havugi
ndugu Havugi, ataomba, atakumbuka na yule dada mwenyewe alisema kwamba iko na shida ambayo imefanya miaka 3,
arayobora isengesho. Aribuka n'uwo mushiki wacu wavuze yuko afite ikibazo kimumazeho imyaka 3.
na itakuwa mwisho wa makutano yetu.
Iraba iherezo ry'amateraniro yacu.
Bwana Mungu wetu Yesu Kristo, tunaliasanti jina lako kwa chakula asubuhi ya leo, tukikupigia vigelegele.
Mwami Imana Yesu Kristo, ushima izina ryawe kubw'ifunguro mu gitondo, tugukomeye amashyi.
Umetuambia kuhusu maficho, na maficho ya kweli ni ndani ya neno lako.
Tubwiye ibijyanye n'ubwihisho, kandi ubwihisho bw'ukuri ni mu ijambo ryawe.
Sote pamoja tumejitakia kuwa ndani ya maficho yako, ndani ya jina lako Yesu Kristo.
Twese icyarimwe twifurije kuba mu bwihisho bwawe mu izina rya Yesu Kristo.
Mwenyezi Mungu, tazama wagonjwa nao wanasimama, dawa yote iko ndani ya neno lako.
Mwami Imana, dore abarwayi nabo barahagaze, umuti wose uri mu ijambo ryawe.
Ndio maana tunakuomba, tunakusihi, kila mtu yote ambaye anagonjwa apate uponyaji ndani ya jina lako Yesu Kristo.
Niyo mpamvu tugusabye, turakwinginze, urwaye wese abone gukira mu izina rya Yesu Kristo.
Mapepo wa magonjwa yamekuwa wengi, lakini tuna mshindi mmoja, ni Yesu Kristo.
Amadayimoni y'uburwayi abaye menshi, ariko dufite uwanesheje umwe, ni Yesu Kristo.
Tunamwamini sana Mungu muweza yote.
Turamwizeye nk'Imana ishobora byose.
Ndio maana tunakusihi Mwenyezi Mungu, wagonjwa wote waponye na jina lako Yesu Kristo.
Niyo mpamvu tukwinginze Mwami Imana, abarwayi bose ubakize mu izina rya Yesu Kristo.
Kuna dada ambaye anahitaji, ambaye anamaliza miaka 3.
Hari na mushiki wacu ufite icyifuzo kimaze imyaka 3.
Hata kulikuwa mwingine alikuwa anahitaji yenye anamaliza miaka 38, mwenye alimaliza shida hiyo, na shida ya dada nayo ya miaka 3 uimalize na jina lako Yesu Kristo.
Ahari n'undi wari ufite ikibazo kimaze imyaka 38, wamaze icyo kibazo cya mushiki wacu imyaka 3, ugikemure mu izina rya Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu usiyebadilika.
Uri Imana idahinduka.
Ulipokuwa ndani ya mwili huu, viwete vilikuwa natembea, vipofu vinaona.
Igihe wari uri muri uru mubiri, ibimuga byagendaga, abahumyi barebaga, nta kibazo kikunanira Mana.
Baba Mungu, hakuna jambo linalokushinda. Ndio maana tunaleta hitaji ya dada ndani ya ofisi yako, ili Mungu muweza yote uweze kulimaliza na jina lako Yesu Kristo.
Niyo mpamvu tuzanye ikibazo cya mushiki wacu mu biro yawe, kugira Mwami Imana ugikemure mu izina rya Yesu Kristo.
Atakapopona pona na kupata suluhisho, heshima itakuwa yangu, heshima itakuwa ya watumishi, heshima itakuwa yako.
Nakira no kubona igisubizo, icyubahiro ntabwo kizaba icyanjye, ntabwo kizaba icy'abagaragu, ahubwo kizaba icyawe Mana.
Mwenyezi Mungu, jirudishie heshima yako kwa kumaliza shida ya dada na jina lako Yesu Kristo.
Mwami Imana, isubiriza urangiza ikibazo cya mushiki wacu mu izina rya Yesu Kristo.
Kuna wengi ambao wako na shida mbalimbali, mimi sizijue, lakini wewe unazijua, kwa maana tujua tunapotembea na tujua tunapolala, najua hitaji zetu zote, tunakuomba uzimalize na jina lako Yesu Kristo.
Hariho benshi bafite ibibazo bitandukanye, yewe ntabwo mbizi, ariko wowe urabizi, kuko uratuzi igihe tugiye, igihe turyamye, ibyifuzo byacu byose. Turakwinginze ngo birangize mu izina rya Yesu Kristo.
Tunataka ondoka hapa, tunakuomba tusindikize kila mtu mahali mpaka atapita, uende pamoja naye.
Tugiye kuva hano, turakwinginze duherekeze buri muntu haranyura, ugendane nawe muri ibi bihe byo turimo, ni ibihe byo gushidikanya.
Tazama nyakati ambazo tunaishi, ni nyakati za mashaka. Tunakusihi uwe mlinzi wetu na jina lako Yesu Kristo.
Turakwinginze kuba umurinzi wacu mu izina rya Yesu Kristo.
Watumishi wako wenye wako safarini, tunawakabidhi mikononi mwako, ina uzidi kuwalinda, nguvu zako zidi kuwa pamoja nao.
Abakozi bawe bari mu rugendo nabo tubasize mu biganza byawe, ukomeze ubarinde, imbaraga zikomeze kubana nabo, nibazagaruka amahoro tuzahimbaza izina ryawe.
Atakaporudi salama, tutasifu jina lako. Tusindikize tunapoondoka, ubariki mkutano wote.
Duherekeze igihe tutashe, uhire mu iteraniro ryose, tubisabye binyure mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Tunaomba hivi kupitia ndani ya jina lako la Yesu Kristo, amen.
Utukufu murudilie Bwana
Icyubahiro kigarukire Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo.
mu jina la Yesu Kristo. Imekuwa asubuhi ya baraka.
Kibaye igitondo cy'imigisha,
Mungu abariki mtumishi wake
Imana iha umugisha umugaragu wayo mu izina rya Yesu Kristo.
mu jina la Yesu Kristo. Kutabaki wadada, kuna tangazo.
Harasigara bashiki bacu, hari itangazo.
Dada mwenye weza pata
Mushiki wacu ashobora kubona
mfungo ya makala ya 1000 francs.
umufungo w'amakara wa 1000 francs,
Mfungo tu ya makala ya 1000 francs.
umufungo w'amakara.
Abakie tu dakika kidogo tuongee naye.
Hasigara iminota mike tuganire nawe.
Kwa kwenye tutenda hubiri.
Hari aho turaja kubwiriza,
Tutahubiri naye na ile mfungo yake ya makala ya 1000 francs.
turabwiriza nawe n'ubwo mufungo rw'igihumbi.
Matunda itapatikana.
Imbuto ziragaragara.
Maana tutaenda hubiri na matendo.
Turagenda kubwiriza n'ibikorwa.
Naweza kusema mnasikia.
Ndizera murumva.